Jumuiya ya Waajiri Zanzibar ZANEMA imewataka wafanyakazi hasa walioko katika maeneo ya mahoteli na sehemu za mikusanyiko ya watu kuweka usafi katika maeneo yao na vifaa vyao ili kuchukua tahadhari kutokana na ugonjwa wa korona. Ushauri huo umetolewa na mkurugenzi mtendaji wa jumuiya hiyo Salah Salim Salah katika mafunzo maalum juu ya kujikinga na ugonjwa wa korona yaliyokutanisha wafanyakazi kutoka sehemu mbalimbali huko ukumbi wa Makonyo Wawi Chake Chake. Mkurugenzi huyo amesema ugonjwa wa korona ni janga kubwa lililoikumba dunia, hivyo kama jumuiya ya waajiri Zanzibar ni wajibu wao kuwahamasisha wafanyakazi kuchukua tahadhari katika maeneo yao ili kupambana na janga hilo.
Tupo hapa kuendesha mafunzo juu ya mambo ya COVID-19. Matatizo haya yanaikumba dunia kama tunavyojua, si janga la Zanzibar la Tanzania wala Afrika Mashariki peke yake. Corona ni tatizo liloanza nchi zetu toka China, Marekani, Uingereza kama inavyojulikana na sehemu nyingine zote duniani. Kwa hivyo ni janga lililoathiri dunia, sio janga lililoathiri taasisi moja, nchi moja au mtu mmoja. Kwa hivyo katika hali hiyo sasa, katika sehemu za kazi sisi ndo tunashughulika na waajiri. Tuliona iko haja na wao kuwaelimisha hili swala, sikulisikia tu, lakini tuwaeleze hali ilivyo, dunia ikoje, tatizo la maradhi haya, na wao wajitahidi kwa kadiri watakavyoweza kuchukua hadhari kubwa sana sehemu zao za kazi.
Aidha, Salahi amesema jumuiya ya ZANEMA imeandaa mikakati imara ambayo itasaidia kuelimisha jamii juu ya ugonjwa huo na kuwapitia wale ambao wamepatiwa mafunzo ili kuona mafunzo hayo wanayafanyia kazi kwa wenzao.
Kwa hivyo ni uzuri wao wenyewe wachukua hadhari, wakawaelimisha waliopo na watakaokuja vile wakatazama ni kiasi gani wanaweza kuwasaidia ili swala lisije likaripuka. Sisi tutahakikisha bila shaka tutapata na mrejesho na tutafuatilia ni kiasi gani na wao wanawasaidia wenzao, kwa sababu waliopo hapo ni kidogo tu, ni watu 50. Sasa si hataki 50, unataka 50 na 50 na 50 zaidi. Kwa hivyo moja ni kufuatilia, je, baada ya mafunzo wewe mwenzetu unafanyaje? Na si hayo tu, tutapita hata katika sehemu za kazi baadhi yao kuzikagua na kuziangalia.
Akiwasilisha mada juu ya COVID-19 hasa kwa wafanyakazi wa mahoteli, mratibu kutoka jumuiya ya ZANEMA Hamis Abdalla amesema licha ya kuwepo kwa ugonjwa huo ambao umekuwa ni janga la dunia, wafanyakazi hasa wa mahoteli wanapaswa kuendelea kufanya harakati zao kwa kufuata taratibu zilizowekwa.
Kwamba tuna dhamira ya dhati na tunajitahidi kadiri iwezekanavyo kuhakikisha kwamba mazingira yetu tunayaweka katika hali ya usafi kwa kiwango ambacho kitamridhisha mteja au kumfanya asiwe na shaka. Maisha lazima yaendelee. Hatuwezi tukasema kwamba tutajifungia ndani au tusite kuishi kwa sababu kuna korona, au tusite kuendelea na harakati zetu za maisha, harakati za kiuchumi kwa sababu kuna korona. Inabidi maisha lazima yaendelee. Tutakapositisha harakati zetu za kiuchumi, tusipokufa kwa hii korona, bila shaka tutakufa kwa njaa.
Zahrani Juma Ali ambaye ni meneja wa hoteli ya Mesali na mwenzake Time Ali Suleiman ambao ni miongoni mwa washiriki katika mkutano huo wamesema mafunzo hayo yatawasaidia kufanya kazi zao kwa kuchukua tahadhari juu ya kujikinga na ugonjwa huo.
Tunashukuru kwa mafunzo haya tuliyoyapata, na tutaenda kuwaelezea, kuwafundisha wafanyakazi wenzetu ili waweze kujilinda na maradhi haya ya COVID-19. Sababu watu wengi hawajui haya maradhi yanatokana na nini na yanasababishwa na nini na chanzo chake kinakuwa ni nini, na huwezi kuyaona kwa macho maradhi haya wala huwezi kumjua mwenye maradhi haya. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo yametutoa katika mwamko mkubwa sana.
Mafunzo haya kwangu ni muhimu sana kwa sababu hili janga la korona ni janga ambalo lipo na kwa inavyoonyesha linaelekea kuendelea kama ulivyo ukimwi. Nitakaporudi katika shehia yangu, kwa kadiri ya uwezo wangu nitawafikishia wenzangu ambao wana mazingira kama ni watu wa huduma, hata watu wa kawaida tu, nitawafikishia ili waelewe kuhusu hili janga.
Kutoka kisiwani Pemba, mimi ni Leila Tali, Jicho Letu TV Online.